Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes, kwangu mimi kwa mwalimu Benchika sitaki kuamini kama atakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hawa wachezaji ambao wameuzwa ndani ya Simba Sports Club ni mchezaji mmoja tu ambaye ndio alikuwa anaingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, ni huyu Jean Othos Baleke. Lakini kwa Moses Phiri alikuwepo na ups and down, kiwango chake kinapanda na kushuka. Kwa hiyo kwa mwalimu Benchika halikuwa mtumii sana. Kwa hawa wachezaji wa ndani ambao wameuzwa wote kwa asilimia zaidi ya 100 walikuwa waanzi katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo kwangu mimi kutakuwa hakuna mabadiliko makubwa sana. Timu ya ushindi siku zote duniani huwa haina mabadiliko. Mwalimu Benchika atakuwa na changamoto golini. Tumeona Aishi Manula katika hii michuano ya AFCON amefanya kitu kikubwa sana. Ameondoka na clean sheet katika mechi ya mwisho against Congo, lakini alikosa kidogo kupata clean sheet against Zambia. Goli za dakika za jioni kabisa la kona iliyopigwa na Clatous Chota Chama inamkuta Patson Daka ambaye anawazuru Taifa Stars sare 1-1. Kwa hiyo kwa mabadiliko ya Simba Sports Club, changamoto ya kwanza itakuwa ni eneo la golikipa pale golini kati ya Ayoub Lakred pamoja na Aishi Manula ambaye amefanya vizuri katika hii michuano ya AFCON. Ila kwangu mimi mwalimu Benchika moja kwa moja ataanza na Ayoub Lakred. Namba 2 Shomari Kapombe, ambako kwangu mimi Shomari Kapombe ndio namba 2 tegemezi ndani ya Simba Sports Club. Anapokuwa yuko na ufiti wa 100% kimwili na kiakili, anaenda kuanza ubavu wa kulia. Beki namba 3 Aziuzo Shabalala, ambako Shabalala hivi tunavyoongea yuko njiani kurudi kutoka Ivory Coast akitoka kuitumikia timu ya taifa. Amecheza mechi zote tatu, amepambana katika kiwango bora sana katika hizi mechi zote. Anapokuwa yuko fiti kwa 100% ni mchezaji ambaye anaenda kuanza katika kikosi cha Benchika. Katikati 4 na 5 Chifondi Maloni pamoja na Inonga. Hawa watu wawili ni partnership mpya ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Japokuwa wamekuwa na changamoto, makosa madogo madogo, lakini ndio type ya mabeki ambao wanahitajika katika soka la kisasa. Wanafanya eneo la beki kuwa jepesi, wanafanya eneo la beki kulipenda, wana utulivu, wanapandisha timu. Mashambulizi ya Simba sasa hivi yanaanzia kwa watu wawili, wanaukata uwanja, wanakaribia katika eneo la midfield. Kuna time wanamsaidia Fabrice Luamba Ngoma ambaye ndo anacheza deep ndani ya Simba, anacheza kama skana. Mashambulizi yote ya Simba yanaanzia katika mguu wake. Kwa hiyo kuna muda uwaga wanapanda, wanaokata uwanja, kitendo cha kuukata uwanja kunamsaidia Fabrice Luamba Ngoma kwenda juu kuungana katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo hapa katikati anaanza huyu Inonga, ambako katika timu ya taifa ya Kongo panga pangua eneo la beki utamweka huyu Inonga. Katikati katika mfumo ambao anaotumia Benchika wa 4-2-3-1, katikati hapa kutakuwa kuna Fabrice Luamba Ngoma na huyu Babacar Sarr. Unajua hapo mwanzoni alikuwa anacheza Ngoma na Kanuti, lakini kuna nyakati ambako Ngoma timu inapokuwa imezidiwa anapata sana shida kwa sababu anakosa mtu wa kumkabia. Ngoma anacheza deep, sio kama mkabaji. Anacheza deep kwa swala zima la ufundi. Build up ya Simba inahitaji ianze na kiungo mwenye unyambulifu mguuni. Inahitaji ianze na kiungo ambaye ana ubora katika mguu, kwenye kupiga pasi, kwenye kukaa na mpira. Hata kama unakutana na mpinzani ambaye anafanya pressing kwa nguvu, anakuwa ni idadi kubwa sana wachezaji ambao wanakuja kufanya pressing katika eneo lako. Unahitaji uwe na midfield ambaye sio mwoga kukaa mpira. 1v1 anafinya, anatani, anapiga pasi kushoto, anapiga pasi kulia. Kwa hiyo kwa huyu Ngoma kucheza deep sio kama mkabaji, anacheza kama skana. Anautazama mwenendo zima wa Simba pale mbele, anaiangalia Simba icheze wapi, icheze kushoto ama icheze kulia. Kwa hiyo ikitokea mechi ngumu ambayo Simba inashambuliwa sana, inahitaji mtu wa kumsaidia majukumu, wa kumkabia, ndio huyu Babacar Sarr ambaye amechukuliwa. Miongoni mwa mechi ambazo Simba alipata sana shida ni mechi ya kwanza klabu bingwa na usuluhu 1-1 katika ardhi ya Tanzania against ASEC Mimosas. Walipotea sana Simba Sports Club, ilifikia hatua hadi Audi huyu beki wao Chifondi Maloni akaja kuchezeshwa namba 6. Siku hiyo mwalimu Martin Cadena aliingia na mfumo wa 4-1-4-1 kiasi kwamba huyu ambaye namba 5 Chifondi Maloni akaja kucheza kama kiungo mkabaji, timu ikaja ikapotea. Kwa hiyo Simba ikaja kugundua tatizo linakosa kiungo mwenye asili ya kukaba moja kwa moja, yule modern box to box midfield. Ilipokuwa hatari yeye kafika.
Kwa hiyo kwa Simba Sports Club kwa sasa hivi hali inavyoendelea, ataanza Babacar Sarr, ataanza na Fabrice Luamba Ngoma. Utatu mtakatifu wa juu, Essomba Onana, Kibu Dennis na Saido Ntibazonkiza. Hawa watu naona ndo pendekezo la mwalimu Benchika tokea amekuja Simba Sports Club. Katika mechi zote za klabu bingwa hawa watu watatu wamekuwa wakianza. Katika mechi ambayo hawa watu watatu hawajaanza ni mechi against Wydad, na hawajaanza kwa sababu huyu Saido Ntibazonkiza alikuwa na changamoto ya kiafya. Akaanza Onana, akaanza Kibu Dennis pamoja na Clatous Chama. Lakini katika mechi zote ambazo hawa watu wako fiti kwa 100% walianza wote. Mechi ya away against Wydad alianza Saido Ntibazonkiza, alianza Essomba Onana, alianza Kibu Dennis. Mechi ya kwanza against Jwaneng Galaxy wanaenda kucheza ugenini Simba Sports Club, wanasare. Alianza Onana, alianza Saido Ntibazonkiza, alianza Kibu Dennis. Hawa watu inaonekana kuna kitu ambacho wanampa mwalimu Benchika katika uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mazoezi ndio siri za mbinu za mwalimu yoyote duniani. Mwalimu yoyote duniani ushindi wake wa kwanza unaanza kwenye uwanja wa mazoezi. Anacheza mazoezi, anafanya mazoezi kutokana na mechi husika, na kuna mazoezi ya hali ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo kwenye mazoezi ya kuhusiana na mechi husika kuna watu ambao mwalimu anawatumia kama silaha zake. Basi hawa watu watatu wameonyesha kumpa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Sasa tunakuja kwenye hili eneo la mwisho ambalo katika hizi mechi zote ndio huwa anacheza Jean Othos Baleke. Sasa katika hii nafasi ndio naona kabisa kwa 100% hili ingizo jipya la Simba hatujajua huu usajili ni mapendekezo ya viongozi wa Simba au ni kwenye makaratasi ya Benchika, lakini kwangu mimi kutokana na rekodi aliyokuwa nayo Fred Michael, naona moja kwa moja anaenda kuingia katika eneo la namba 9. Ataanza katika mfumo huu. Kwa hiyo kwa Simba mfumo ni 4-2-3-1, Shabalala, Shomari Kapombe, Chifondi Maloni, Inonga, golini Ayubu Lakred, Babacar Sarr, MT midfield teacher, Fabrice Luamba Ngoma, Essomba Onana, Kibu Dennis, Saido Ntibazonkiza na Fred Michael atamaliza katika eneo la mwisho.
Umezungumzia kuhusu eneo la goalkeeping ambako Aishi Salum Manula mwanzoni alikuwa kama ana changamoto kidogo katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na akaingia Ayoub Lakred akaonyesha kiwango safi. Lakini pia sasa hivi ukiangalia katika michuano ya AFCON ambako Aishi Salum Manula ni kama kiwango chake kimeweza kuimarika.
Kimerudi.
Ukiangalia mechi ya mwisho kati ya Tanzania dhidi ya Congo ameweza kuonyesha kiwango safi kabisa. Huenda kocha Benchika akamwamini na kuweza kumrudisha au Aishi Salum Manula atakuja kuleta ushindani dhidi ya Ayoub Lakred.
Yes, ndio maana wakati naanza kuchambua katika hichi kikosi cha Simba nimeongelea ubora alioonyesha Aishi Manula, especially katika mechi ya mwisho against Congo. Hizi mechi za AFCON ni mechi za wanaume kweli, ni mechi ambazo zinachukua wachezaji wote wa Afrika wanaocheza dunia nzima, inaenda kuwakutanisha pale. Pale ndani ya kikosi cha Congo kuna wachezaji wengi ambao wanacheza ndani ya Ulaya, lakini katika hiyo mechi Aishi Manula amefanikiwa kuondoka na clean sheet na saves zaidi ya 3 au 4 tumeona akizifanya katika hiyo mechi. Kwa hiyo kwangu mimi anamuumiza kichwa mwalimu Benchika, na kwa mwalimu Benchika sio tu kuumizwa kichwa, ila anakuwa na furaha kwa sababu ana michuano mingi sana ambayo kuna baadhi ya mechi anahitaji apumzishe magolikipa waweze kukaa sawa kimwili. Kwangu mimi inamsaidia kuwa na benchi pana. Ikitokea Ayubu ameumia, mwalimu anakuwa hana wasiwasi kuhusu Aishi Manula. Ikitokea Aishi Manula ameumia, mwalimu anakuwa hana wasiwasi kuhusu Ayubu Lakred, kwa sababu tumeona msimu uliopita Simba Sports Club Aishi Manula kucheza mechi nyingi sana. Ilifikia hatua katika mechi muhimu akaanza kucheza Alisali.